Bill imekaribia, budget pia mwezi wa sita hauko mbali. Mimi swali langu rahisi ni kutakuwa na mabadiliko ama tunatazamia kuona ule mzaha ambao tuliona last time? Last time watoto waliuawa barabarani, wengine wakauawa parliament. Baba yetu Raila Amolo Odinga akasema ya kwamba vijana tulia, wacha niingie huku. Hatukutaka, lakini wakati mwingine baba akisema unaweza sema haidhuru, wacha ikuwe hivyo. Mzee wetu akaingia, mnaona wale watu ambao aliweka pale, ndugu zetu kina Mbadi, kina Opiyo Wandayi, kina Oparanya, kina Junet. Sasa mimi nauliza ya kwamba huyu mzee wetu kweli alipoingia angeboresha mambo, lakini mimi nilishangaa sana kwa kuona John Mbadi amepewa Finance Ministry na tena anarudisha hizo zote, the Eco Levy System. Huo ni ungwana kweli? So mambo kama hayo ndiyo inafaa tuwe saa hizi tunaangazia na tuwaonye kabisa, wasifikirie ya kwamba vile walifanya abduction, vile baba aliingia huko, sasa eti wanaweza wakakanyagia wananchi wa taifa la Kenya chini. Sisi kama vijana bado hatujakatwa miguu, bado tunatazamia kukomboa nchi yetu ya Kenya. So Finance Bill of the year 2025, we want to see a very big difference from the one we had in the year 2024. If they can do their worst, let us at least have a copyright of the finance bill of the year 2023. Hiyo si ilikuwa ni afadhali? Sasa ukiambiwa mkate utakuja ununue shilingi 72, hiyo ni nini? Na nasikia kwa hii mpya kuna fununu ya kwamba wameintroduce some small charges kwa vitu ambazo zinapakiwa kwa plastic. Wewe ukinunua kitu kama afya, wewe ukinunua kuna taxes ambazo zimeongezwa zaidi ya ile ambayo tulikuwa tumezoea. So tunaambia mzee wetu Raila Amolo Odinga kwenda kwa Ruto na abadilishe tabia ya Ruto, tunaweza appreciate sana, lakini kama hatabadilisha tabia ya Ruto, wananchi wetu si tubadilishe Ruto, hata kama Mungu anampenda aje, kwani alizaliwa peke yake? Jambo langu la mwisho kabisa, sababu sijapewa muda mwingi, nimechukua muda wa wenyewe. Nataka kumuongelea jamaa ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Mimi nimeona clip jana ikienda viral. Jamaa anatuambia ya kwamba the kind of budget that we normally read is normally totally different from the one that we impose to wananchi. Sasa eti ile ambayo huwa tunasomewa kama ya last time tunaambiwa ilikuwa ya trilioni karibu 4, ati hiyo ni tofauti sana. Eti hawa jamaa huwa wanakuwa wameficha ingine chini ya maji. Mimi nataka kumwambia hivi, whereas the kind of information Ndindi Nyoro is giving us is good, where was he by the time he was holding the Budget and Appropriation Committee as the chairman? Isiwe eti mwanasiasa wakati anadhulumiwa na serikali ya Kenya akirushwa nje, akina Muturi, akina nani, eti sasa huyo mtu anaanza kujifanya mzuri kwa wananchi. And by the way, for the record, nikuchanue tu ya kwamba Ndindi Nyoro anafanya kazi bado na William Samoei Ruto. Usiniulize nilitoa wapi hiyo information, sababu haulizangi prophet wakiprophesize. So mimi ni prophet. Ndindi Nyoro the year 2025 mtamuona akisimama kiti, na hiyo ni strategy wametengeneza. Huyo si adui wa Ruto. Inasemekana Ndindi Nyoro mpaka ana lead one of William Samoei Ruto's company in Kenya. Huyo ni mtu ambaye pia amepewa shares mingi, vile alikuwa amepewa hiyo allocation mingi ya budget kuliko members of parliament wengine. Wewe hutaki kujiuliza kwa nini? Ni juzi tu watu wamegundua eti Kiharu constituency ilikuwa na pesa mingi. So Ndindi Nyoro walimkataza kumuondoa Gachagua kwa impeachment intentionally, ndio Wakikuyu wamhurumie. Wakishamhurumia sasa isemekana ati 2025 wacha tu, I mean 27 wacha tusimamishe Ndindi Nyoro. Akisimama agawanyishe kura ya Wakikuyu, waachie Wamunyoro kura kidogo, ama nyinyi hamuoni hivyo? Vile vile itafanyika huku Kisii, kuna plot huyo jamaa ambaye anaitwa the former president wa Supreme Court anaitwa David Maraga, pia atamwagiwa mabilioni ya pesa.
Huyo jamaa wanataka aharibu kura ya Fred Matiang'i, alafu William Samoei Ruto apite katikati. So it is upon you people, mjue ya kwamba wakati Ruto ataanza kutuambia ya kwamba eti amepunguza bei ya bidhaa muhimu muhimu, hiyo itakuwa ni uongo na hiyo ni haki yako. Hufai kupunguziwa bei ya vitu dakika ya mwisho, ukimrudisha anarudisha staili yake mbaya ya kuongoza Wakenya. So asanteni sana, si Mungu awabariki ndugu zangu.
Ndio hizo mada bana, sio kuongea vitu za ID hapa.
Wewe leta ID hapa.
Asante sana President wa Nakuru. Hii bunge yetu inaheshimu wageni na kila mgeni akikuja hapa ako na haki ya kutoa maoni yake.
Thank you so much.
Kwa majina yangu naitwa Nuru Malebo Ukanga from Kakamega County, Matungu Constituency, Orera Ward, aspirant wa 2027.